Kwa hiyo nataka kuniambia wewe sio mkosaji? Na je, ukikosa nani anakuhukumu? Au wewe ndo wale kwamba makosa yao hayaonekani?
Makosa? Mimi nina makosa gani? Hapo mimi sina makosa yoyote. Sina makosa yoyote hapo.
Kinjochi, umemwingilia dada yangu bila ridhaa yake. Pia umetugombanisha wanafamilia. Labda nikufundishe kitu, Kinjochi. Ogopa sana mbwa aliofungiwa minyororo, minyororo ambayo hujui uimara wake unaisha lini. Pia muheshimu sana mbwa ambaye anabweka na akaamua kunyamaza mwenyewe. Kinjochi.
Moyo wangu unalia. Hadithi ya majuto. Usiku umeshuka kimya kimya, moyo wangu umebeba maumivu. Nilicheka mbele ya watu, lakini ndani nafsi yangu ililia.
We Nyanjachi, umefuata nini saa hizi asubuhi nyumbani kwako?
Mganga Kinjochi, kitu usichokijua, kile kifungo muda wote kinaweza kikafunguka kwa sasa.
Una maana gani kusema hivi?
Belinda, Belinda muda wote anapotea na hatujui anaendaga wapi. Je, wewe unajua huwa anaenda wapi?
Mimi sijui anaendaga wapi. Sasa wewe kwa nini umekuja moja kwa moja nyumbani kwangu? Kuna nini kinachoendelea hapa?
Hapana mganga Kinjochi, we ni mtu muhimu sana kwetu, na pia wewe ndo mshauri wetu, na isitoshe umekuwa mtu wa karibu sana na sisi, na ndio maana nikajua kama unaweza ukajua yuko wapi. Lakini mimi, mtu yoyote yule ambaye amefanya hivi, nikibaini, nitamfunga kifungo kama alivyofunga kakaangu.
Sasa wewe mbona umekaa?
Kichampi, wewe ulitaka nifanye nini?
Wewe si ulisema twende kumtafuta ndugu yako?
Amekuwa ndugu yangu tena, sio ndugu yetu.
Haya ni sawa, ndugu yangu pia. Twende basi, sina muda tena wa kupoteza. Nataka nikirudi nikapelele shamba langu la ufuta, nisije nikapoteza bara na pwani.
Sawa, ila Kichampi nisikie. Mimi sipendezwi hata kidogo hizo tabia zako za kunilaumu laumu kila siku. Tumeelewana?
Sawa, nimekuelewa. Twende sasa.
Sawa, tangulia.
Twende sasa.
Ah, sasa wewe Nyancheche, kwa nini umeenda moja kwa moja kwenye hukumu eh? Yaani tayari umeshafanya kila kitu na hukumu. Hivi kweli ni sawa hii?
Hapana. Kwa kawaida fidia anataja yule mtu ambaye anafanyiwa makosa.
Ah, basi hapo sawa, ila hapa kwangu Belinda hayupo.
Mbona kama nimesikia sauti ya mdogo wangu Nyancheche? Na ni kwa miaka mingi sana sijaweza kuisikia.
Wewe hebu acha umbea umbea we. Mbona mimi sikumsikia hapa? Hiyo sauti umeisikia wapi?
Nimeisikia tena, ni sauti ya binti ambaye hajawahi kuingiliwa na mwanaume yoyote yule tangu uzao wake. Inaniuma sana. Kwani mimi nipo wapi?
Nisikilize wewe, ukiendelea hicho kiulimi ulimi chako na maneno maneno yako, nitakuwa sikuoi.
Naomba unioe. Fanyia hivyo mganga Kinjochi, nakuomba usinifanyie hivyo. Mimi nataka.
Hebu rudi ndani huko. Nimekwambia nenda ndani.
Mbona umenizuia kwenye njia yangu?
Unaenda wapi usiku?
Kwani huu ni usiku au mchana?
Nilijua tu hujui safari unayokwenda, na ndio maana umeshindwa kung'amua huu usiku au mchana.
We kweli umechanganyikiwa. Nisikilize we Minuko, usitake kunitisha. Njia si ile pale naiona. Hem, nipishe huko.
Naomba unisikilize we binti, hapa nilipo mimi ndo mwisho wa kijiji na ndo kwenye uzio wa hiki kijiji. Nikwambie kitu, rudi nyumbani, nenda kawasikilize kaka zako.
Lakini kaka, sawa, tunaenda huku, tumejuaje kama hii njia ni sahihi?
Kichampi, naona tayari ushaanza kuchanganyikiwa. Katika hiki kijiji hakuna njia yoyote ya kutoka nje ya kijiji pasi na hii, na matumaini yangu kabisa Moza itakuwa kapita na njia hii na hatofika mbali, lazima tutamkuta.
Sawa, twende.
Ondoke.
Hizo kufahamu kaka.
We kweli umechanganyikiwa. Nisikilize we Minuko, usitake kunitisha. Njia si ile pale naiona. Hem, nipishe huko.
Ndani ya simulizi.